Huku akijiandaa kuwavaa Mtibwa Sugar Jumamosi kwenye Ligi Kuu Bara, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi wanakuja na mpango kazi mpya kwa ajili ya kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mechi za Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hiyo katika hatua ya makundi baada ya kucheza mechi tatu imeambulia pointi 2 tu na safu ya ushambuliaji imefanikiwa kutupia mabao mawili. Kwa upande wa safu ya ulinzi inaongozwa na Dickson Job iliruhusu mabao matano. Kocha huyo amesema kuwa kinachotakiwa katika mashindano ya kimataifa ni utulivu kwenye kutimiza majukumu na kucheza kwa kujiamini. Ninawapongeza wachezaji kwa namna ambavyo wanajituma katika mechi zetu. Kikubwa kwetu mashindano ya kimataifa ni kuwa watulivu na kupunguza makosa kwenye mchezo husika. Tuna kazi kubwa kupata matokeo uwanjani. Inawezekana kutokana na uwezo wa wachezaji waliopo, lakini bado tunapaswa kupunguza makosa kwenye eneo la uwanja na haya yote tutafanyia kazi ya eneo la mazoezi, alisema Gamondi. Pia kocha huyo hataki masiara, amepanga kuendelea kukitumia kikosi alichokuwa anakitumia katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika Ligi Kuu Bara kwa kuanza na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga inatarajia kuvaana dhidi ya Mtibwa Sugar Jumamosi hii saa 12:30 kwenye uwanja Azam Complex Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira kupata matokeo mazuri ili warejeshe morali ya kufanya vyema katika mchezo wa marudiano wa hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Medeama. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa alianza maandalizi ya mchezo huo tangu juzi Jumanne asubuhi baada ya mapumziko siku moja baada ya kutoka kucheza dhidi ya Medeama. Gamondi alisema kuwa ataingia uwanjani bila kuwadharau Mtibwa Sugar, badala yake atatumia kikosi alichoendelea kukitumia katika Ligi ya Mabingwa Afrika kilichotoka sare dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri na Medeama Ghana. Aliongeza kuwa kikubwa anataka kuona timu yake ikiendelea na ushindi mkubwa wa mabao ili warejee kileleni katika ligi. Hilo linawezekana kwa kutokana na maandalizi ambayo ameyafanya. Na nukuu maneno yake, tunaendelea vizuri na kambi yetu Kigamboni. Kikubwa tunataka kuona tukirejea katika ligi tukiwa imara baada ya kutoka kucheza Ligi ya Mabingwa Afrika. Tutaingia kuwaheshimu wapinzani wetu ili kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunafahamu Mtibwa Sugar mwenendo wao mbaya katika ligi, lakini hiyo haitufanyi tuingie kwa kujiamini. Kikosi changu hakitakuwa na mabadiliko. Nimepanga kutumia kikosi nilichokuwa nakitumia katika Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na umuhimu wa mchezo huu wa ligi na inayofuatia, alisema Gamondi.